Achilia mbali rufaa aliyoikata aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili, lakini Lengai Ole Sabaya bado anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi nambari 27 ya mwaka huu. Ni majira ya saa 3:30 hivi, wakati kimvua mvua bado kikinyesha nyesha, Ole Sabaya na wenzake sita wanafika hapa. Baada ya shahidi wa 11 kwa upande wa jamhuri, sasa ni shahidi wa 12 akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka. Sharifu alidai mahakamani hapo kwamba yeye ni mfanyabiashara wa kuuza magari kwa zaidi ya miaka 7, ambapo Sharifu endelea kueleza mahakama mnamo Juni mosi mwaka huu majira ya saa 6 mchana alipigiwa simu kufika ofisi za TAKUKURU makao makuu kwa ajili ya kutoa maelezo ya biashara ya gari alilomuuzia Sabaya. Sharifu aliendelea kuieleza mahakama kuwa gari alilomuuzia Sabaya lilikuwa mali yake na kwamba aliuza kwa Sabaya kwa thamani ya shilingi milioni 60, huku awali gari hilo likiwa na thamani ya shilingi milioni 90. Shahidi huyo ameendelea kuiambia mahakama kuwa mnamo Februari 2 mwaka huu walikutana na Sabaya katika apartment ya Black Hood iliyopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukabidhi nyaraka na hati miliki za gari kwa ajili ya kukamilisha biashara yao. Shahidi amedai kwamba alipofika katika eneo hilo alimkuta Sabaya akiwa na watu zaidi ya 6 wakiwemo wanawake na wanaume, na kati ya watu wale alikuwepo mmoja wa watuhumiwa Sylvester Nyegu ambaye alimtambua kwa jina na wengine amewatambua kwa kuwagusa bega. Katika shauri hilo nambari 27 la mwaka huu, mbali na Sabaya, washtakiwa wengine katika shauri hilo ni Sylvester Nyegu, Enoch Togolani, Watson Mwamhange, John Odemba, Jackson Macha na Nathan Msuya. Nikiripoti kutoka hapa katika kituo hiki jumuishi cha haki ambacho kinapatikana ndani ya jiji la Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.